Hakuna sheria. Juzi tulikuwa kuna wale wanawake wa viti maalum 19. Ushaone kwamba wale ni wa Chadema. Sasa hapa namtaka mwenyekiti wa hiyo tume ya vyama vya siasa Mheshimiwa Mutungi atuoneshe barua iliyotoka Chadema kwamba wale wanawake waliofukuzwa Chadema kapewa, atuoneshe kama nayo.
Mheshimiwa,
Na kama hana, manake wale wabunge waondoke kule. Kwa hivyo nasema Jaji Mutungi hana, Spika Ndugai hana hiyo barua.
umemaliza muda wako na tunaomba utupe utulivu.
Tulia, tulia yule Spika, tulia hana, na Mama Samia hana.
Tunaomba utupe utulivu. Umemaliza muda wako, na kwa sababu muda umemaliza hujaweza kuutumia kwa kuchangia,
Sasa nyie mnachotaka lazima watu wamsifie Samia, lazima viongozi wamsifie Samia, ndio mnampa muda. Mtu akaenda kinyume cha hivyo.
tunaomba ukae kwa sababu muda ambao tumetoa kwa kuchangia umemaliza, na uchangiaji wako haukuwa katika mada, lakini upo katika masuala mengine. Sasa kwa bahati njema tuliopo katika mkutano huu kwa muda huu tunazungumzia mada iliyopo mezani. Ni kushauri mchangiaji kwamba mawazo ambayo uko nayo tunayaheshimu sana, lakini kwa sababu ya muda tulionao na nafasi tunazozitoa kwa kuchangia mada hii, tunaomba utulie ili tuweze kuendelea.
Mshauri aandike.
Tunaomba utulie ili tuweze kuendelea na mkutano huu. Tunaomba utulie ili tuweze kuendelea tafadhali.
Mpe Joseph 30. Aike sawa. Asante sana kwa heshima kubwa, mchango wa ndugu yetu Benson, mchango mzuri wa maana. Ningemwomba Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi atoe kidogo ufafanuzi kuhusu yale maelezo ya ndugu yetu hapo Benson kwa maslahi mapana ya Baraza la Vyama vya Siasa na nchi yetu. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Asalamu alaikum. Nilitaka ile taaluki iliyotaka kujitokeza baada ya mjumbe kusimama kuongea vitu ambavyo wengi mlihisi viko nje ya mada, mimi kwa sababu kantaja kwa wadhifa ambao na haki ya kujaribu kutoa ufafanuzi kwenye hilo. Nilichotaka kusema ni kwamba wengi mnajua kwa nini tumeweka huu mkutano, na wengi mmemshukuru Mheshimiwa Rais kwa zile 4R zake. Concern ya yule bwana inahusiana na 4Rs. Kwa hiyo nilitaka kusema hivi, alivyo suggest Bwana Kigaila kwamba tutafute wakati muafaka kuita baraza, hayo makando kando mengine ambayo wengine yanawagusa, mahali pake sahihi ni kwenye baraza, sio hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwa si wajumbe tujikite kwenye mada zilizopo ili tuokoe muda tuweze kufanikisha kuweka michango ya kutosha kwenye mswada inayohusika. Sipendi kutumia neno la Kiingereza wanasema distraction. Ningeweza kusema tusipotoshe mjadala mzuri sana kuhusiana na miswada kwa kuingiza mambo ambayo yatatafutiwa wakati wake. Kwa hiyo kama msajili na mwahidi mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema kwamba tutakapoitisha baraza tutahakikisha jambo hilo na lenyewe tunaliweka kwenye ajenda, tutafikia mwafaka mzuri kwa maslahi ya Watanzania wote. Umma unaangalia kinachoendelea hapa, wanategemea tujadili miswada. Sasa tukiingiza mambo ya wale wabunge 19 tutajadili kwenye vikao vya baraza. Asanteni sana.
Kidogo. Asante sana Mheshimiwa Jaji. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waheshimiwa, hii ni fursa adhimu na muhimu kubwa sana kwetu. Hatupati tena fursa kama hii.
Na mimi nataka kuipongeza serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia fursa hii tuje tutoe maoni yetu. Na serikali jana imeahidi, na baraza imeomba serikali, na serikali imeahidi jana hapa kupitia mawaziri wetu wote wawili wanaohusika na bunge na baraza la wawakilishi, maoni yote yatachukuliwa. Tutoeni maoni kutokana na miswada iliyokuwepo na hoja iliyokuwepo. Hapa tuna wataalamu wabobezi. Kwa hiyo tusipoteze hii fursa. Tueleze nini kimesahaulika, tunaishauri nini serikali, tunalishauri nini bunge letu la Jamhuri, hichi kiongezwe. Mimi naomba twendeni huko. Hayo mengine nampongeza naibu katibu mkuu wa Chadema Bara kulitaka baraza lije likae, na bahati nzuri Mheshimiwa Jaji na mimi tupo na kamati ya uongozi ipo, ombi lako litachukuliwa na litafanywa kazi. Kwa hiyo twendeni kwenye hoja, twendeni kwenye mada. Hii fursa ni muhimu, hatuiwezi kuipata tena, tuitumie vizuri. Asanteni, asante mwenyekiti, endelea.